Kufuatia wasiwasi wa wakulima kuhusiana na utepetevu wa serikali kwa madai ya kusambaza mbolea ghushi, sasa kamati ya bunge ya kitaifa inayosimamia kilimo na mifugo inataka wakulima wote waliopewa mbolea ghushi kufidiwa. Haya yanajiri huku wabunge wa kamati hiyo wakieleza kuwa wahusika hawatasazwa baada ya uchunguzi kukamilika.
Kufuatia msururu wa visa vya mbolea ghushi kunaswa katika siku za hivi majuzi, kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu kilimo na mifugo inataka wakulima wote waliopewa mbolea ghushi kufidiwa, ikiwa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS na mchunguzi wa kibinafsi watapata mbolea hiyo iliyosambazwa na serikali ya kitaifa kuwa ghushi. Wakizungumza katika bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao katika kaunti ya Kakamega, wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Nyando Jared Okello na mwenzake wa Matayos za Geoffrey Odanga walisema watawasilisha ripoti yao ya kina bungeni baada ya wiki kadhaa ya uchunguzi na ushiriki wa umma.
We have also been able to see by ourselves some of the fertilizer under question, and we will be carrying a few samples back with us that will be subjected to tests by Kenya Bureau of Standards.
Out of 4,000 plus bags, all of them have been sold except for 42. So means a lot of, and I don't want even to call it fertilizer, it is just something else. It's not even a fertilizer.
Kwa upande wake, seneta wa Kakamega Boni Khalwale amemtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kutimuliwa mara moja kutokana na sakata ya mbolea ghushi humu nchini.
We are elected to defend these people. Make sure that the irreducible minimum is that the Minister of Agriculture, Franklin Mithika Linturi, should take responsibility and be relieved from office as he awaits for criminal charges against him.
Haya yanajiri huku mbunge wa Soi David Kiplagat akieleza kuwa kamati ya kuchunguza mbolea hiyo haitawasaza wahusika baada ya kukamilisha ripoti yake ya uchunguzi, kauli ambayo iliungwa mkono na mbunge wa Kwanza Ferdinand Wanyonyi.
Then they need to set proper structures of being able to supply quality fertilizer. One of it is that we have noted is that actually they need a lab whereby when a truck comes, they need to pick a sample so that they can test and assure that what is printed on the bags is what actually comes out from their own labs. They should not just be receiving anything that comes and just banks and gives to the farmers.
Investigating to find out exactly what is happening, and those capable, I can tell you, they'll have no place to escape to.
Nelson Mwereza, TV47, Nairobi.